Amelaani kauli za Bwana Vance.
When you have that type of language,
Unapokuwa na lugha ya aina hiyo ni hatari, kwa sababu watu wanamfuatilia na kumwiga kiongozi wa haiba hiyo kitaifa, na wanakusikiliza na kukuheshimu kama kiongozi.
it's dangerous.
Na unapotoa kauli kama hizo, kinachofanyika ni kuanzisha na kufungua fursa kwa watu wa kusikiliza na kuchukulia maanani unachokisema, na kwa hiyo ni hatari kuwa na matamshi kama hayo hadharani.
It's dangerous to have that type of rhetoric out there.
Mwanamuziki mashuhuri wa Marekani Sean Diddy Combs amenyimwa dhamana baada ya kukanusha mashtaka dhidi yake ya kuhusika katika biashara ya ngono na kujinufaisha kupitia njia za kilaghai katika mahakama moja mjini New York. Mwanamuziki huyo atasalia rumande hadi kesi yake itakapoanza kusikilizwa. Hii ni BBC.
Naam, taarifa habari imesomwa kwako na Caro Robi. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia internet na redio washirika. Ukiwa nchini Tanzania, tufuatilie katika matangazo haya kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Bomba FM. Nchini Kenya tunasikika kupitia Nyota FM na Mwanedu FM. Uganda tusikilize kupitia Voice of Karamoja, DRC kupitia Radio Muungano Ben, lakini pia katika mtandao wetu wa Facebook andika tu BBC Swahili. Mimi ni Leonard Mubali. Kundi la Lebanon la Hezbollah limesema kuwa Israel inahusika kwa vifo vya takriban watu 9 na kujeruhi wengine karibu 3,000 kutokana na mlipuko mkubwa wa vifaa vya mawasiliano vilivyotokea kote nchini humo. Kundi hilo linaloungwa mkono na Iran limeita shambulizi hilo kuwa ni uchokozi na kosa la jinai na kuahidi kulipiza kisasi. Hata hivyo, jeshi la Israel limekataa kutoa maoni yoyote. David Nkya na maelezo zaidi.
Serikali ya Lebanon inasema zaidi ya watu 3,000 wamejeruhiwa kutokana na tukio hilo, huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka. Balozi wa Iran nchini Lebanon, Mojtaba Aman, ni miongoni mwa waliojeruhiwa. Taarifa ya Hezbollah inayoungwa mkono na Iran inasema kwamba inailaumu Israel na kwamba italipiza kisasi. Kundi la Palestina la Hamas limeilani Israel na kueleza mshikamano wake na Hezbollah. Katika kikao cha Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, msemaji wake Matthew Miller amesisitiza pande zote husika kutafuta suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo huo.
Since October 7th,
Tangu tarehe 7 Oktoba tumeona idadi kubwa ya matukio ambayo yamesababisha kuongezeka kwa mzozo eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hivyo tuna wasiwasi kila wakati juu ya kuongezeka kwa mzozo. Kila wakati tunasikitishwa na aina yoyote ya tukio ambalo linaweza kusababisha kuongezeka zaidi kwa mzozo, na inabaki kuwa ujumbe wetu kwa Israel na kwa pande nyingine kwamba wanahitaji kufanya kila wawezalo kujaribu na kufikia suluhisho la kidiplomasia.
To try and reach a diplomatic resolution.
Akizungumza na BBC, waziri wa afya wa Lebanon Firas Abiad ametoa maoni yake kuhusu shambulio hilo.
I think it's a major escalation.
Nadhani ni ongezeko kubwa la uhasama wakati ambapo kila mtu alikuwa na matumaini kwamba mambo yanaelekea kuwa mazuri na kusitishwa kwa uhasama au aina fulani ya usitishaji wa mapigano. Hili ni dhahiri ni hatua ya kuelekea upande mbaya.
Clearly a move in the wrong direction.
Kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara karibu kila siku katika mpaka wa Israel na Lebanon tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza Oktoba 7. Msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba matukio ya hivi punde nchini Lebanon yanasikitisha kwa kuwa yanafanyika katika mazingira ambayo ni tete sana.
Taarifa yake David Nkya. Maelfu ya wafuasi wa chama kikuu cha upinzani nchini Ghana cha National Democratic Congress NDC wameandamana nchi nzima kutaka ukaguzi huru wa daftari la wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Disemba 7 mwaka huu. Maafisa wa chama hicho wamesema wamegundua makosa kwenye orodha ya wapiga kura, hivyo kuhitajika kufanyika marekebisho zaidi. Na Halima Nyanza.
Chama kikuu cha upinzani nchini Ghana, National Democratic Congress NDC, kimetaja baadhi ya makosa hayo kuwa ni pamoja na uhamisho wa wapiga kura kinyume cha sheria, kuachwa kwa majina ya wapiga kura halali na kujumuishwa kwa watu waliofariki. Mmoja wa waandamanaji hao, mfuasi wa chama cha upinzani, anasema serikali inapaswa kusikiliza malalamiko yao.
Ghana.
Need peace. Why is the EC merging with the current leadership to just rob Ghanaians of what they want?
Ghana inahitaji amani, kwani tume ya uchaguzi inaungana na uongozi uliopo kwa ajili ya kuwaibia watu wa Ghana kile wanachotaka.
The voice of the people, the voice of the Lord.
Sauti ya watu ni sauti ya Mungu, wanapaswa kuwa waangalifu.
They should be careful.
Tuna Ghana moja tu, chochote kitakachotokea, na wao pia wana familia zao ndani ya nchi hii, hivyo wanapaswa kuwa waangalifu.
We have only one Ghana. Whatever happens, they also have family members within this country. They should be very careful. We don't want anything.
Hatutaki kitu chochote, tunachotaka wafanye uchaguzi ili tuwe na daftari lenye mpangilio mzuri, ambapo tunapokwenda kwenye uchaguzi, kama tumeshinda tunajua tumeshinda, na kama tumeshindwa tunakubali pia tumeshindwa.
All we want is to audit the register for us to have an exclusive, very well planned register that we know we are going to election, so that when we win, we know we've won. When we lose, we will also admit we've lost.
Hata hivyo, tume ya uchaguzi nchini Ghana imetupilia mbali madai hayo kwa kusema kuwa hayana msingi. Tume hiyo imesisitiza kuwa makosa yote yaliyogunduliwa awali yamerekebishwa. Ghana, nchi ambayo kwa miongo mitatu iliyopita imekuwa na uchaguzi wa amani lakini wenye ushindani mkali, mwaka huu inaingia tena katika uchaguzi uliojaa upinzani mkali.
Ni taarifa ya Halima Nyanza. Mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Balozi Gertrude Mongella alizaliwa Septemba 1945 kwenye kisiwa kidogo cha Ukerewe katika ziwa Victoria nchini Tanzania. Kwake kauli kama haya ni maagizo kutoka juu yatekelezwe ni moja kati ya mambo ambayo yalimsukuma Bi Mongella kutafuta kufika huko juu aone kuna nini. Anasema mama yake alimwambia, duniani hapa unaweza kufanya chochote kile kwa mikono yako isipokuwa mtoto. Kauli iliyompa hamasa Bi Mongella kupigania ndoto yake kuwa mwanataaluma, mtetezi wa haki za wanawake, mwanasiasa na mwanadiplomasia wa kimataifa. Mwandishi wa BBC Martha Saranga katika Waridi wa BBC alikutana na Balozi Mongella ambaye anaanza kuelezea jina la Mama Beijing kwamba linamkumbusha nini.
Inanikumbusha kazi ambayo niliifanya ya kuandaa mkutano wa Beijing ambao ulikuwa mkutano wa Umoja wa Mataifa uliokuwa unahusu masuala ya wanawake. Ilikuwa ni mkutano wa nne. Wa kwanza ulifanyika Mexico, wa pili ukafanyika Copenhagen, wa tatu ukafanyika Nairobi, na huu ulikuwa mkutano wa nne ambao ulihusisha nchi zote za dunia nzima kutafakari masuala ya kina mama na maendeleo ya kina mama. Na wakati huo ilikuwa ni zamu ya Afrika kutoa katibu mkuu. Kwa kweli nilijiona natosha, nikaomba nikapata.
Mama Mongella, ulizaliwa mwaka 1945 Septemba. Ilimaanisha nini kuzaliwa mtoto wa kike wakati huo mwaka 1945?
Katika mataifa mengi mwanamke alikuwa ni raia namba mbili. Maana yake ni kwamba wewe si sawa na mwanaume. Ilikuwa katika kila nafasi mwanamume ndiye alikuwa anafikiriwa namba moja katika mataifa yote, na sio ya Afrika tu, Ulaya, Marekani, hata katika kupiga kura nchi nyingi zilikuwa wanawake hawapigi kura, wanawake hawapati nafasi za kuongoza, wanawake katika jamii wanaonekana kweli namba mbili na wanapaswa kuwa chini ya wanaume. Bahati nzuri nimekuwa, nimelelewa, nimefika mahali sasa hivi dunia inabadilika.
Ulikuzwa katika malezi ya namna gani? Na je, ndio siri ya wewe kuwa hivi ulivyo leo, Mama Mongella?
Mimi nilipata bahati, babangu na mamangu walipendana sana, walikuwa wanajijali sana, na kwa maana hiyo tulikuwa ni familia ya amani. Ukiishi kwa amani utakuwa huna hofu.
Kuna eneo lolote ambalo unafikiri kwamba una majuto kwamba hukufanya vema, unatamani ungerekebisha ukipata nafasi hiyo tena?
Ajabu, hakuna hata eneo ambalo nimesema sijafanya vizuri kabisa, nimejitahidi sana.
Nimeona picha mbalimbali ambazo umekutana na viongozi mbalimbali mashuhuri. Nimekuona ukiwa na Nelson Mandela katika picha zako, nimekuona ukiwa na Olusegun Obasanjo, watu kama Fidel Castro. Una kumbukumbu gani kuhusu watu hawa?
Mandela nilifurahi kukutana naye na nilikutana naye mara nyingi kwa sababu ya mke wake Graca Machel, ni rafiki yangu. Nilikuwa nawatembelea pale South Africa nyumbani kwao, tunashinda nao, tunapiga stori.
Naam, ni Balozi Gertrude Mongella kama alivyozungumza na Martha Saranga katika Waridi wa BBC. Nikiangalia katika mtandao wa Facebook hapa, Sabrina Alsuvi wa Ukonga huko unasema hivi, tume za uchaguzi Afrika ni chanzo cha mgogoro kama yanayojiri huko Ghana. Moja kwa moja sasa viwanjani kwake Shedrack Mwasasu, twende kazi.
Naam.
Naam, shukrani sana Leonard Mubari. Ni kwamba matokeo ya ligi klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League katika michezo iliyopigwa usiku wa jana, hatua ya awali, klabu ya Juventus imewachapa PSV Eindhoven bao 3-1, Young Boys wakalimu 3-2 na Aston Villa. AC Milan wao wakachabangwa 3-1 na Liverpool. Bayern Munich wao wakawadhibu Dinamo Zagreb kwa kichapo kitakatifu cha mabao 9-2. Real Madrid wakashinda 3-1 dhidi ya VfB Stuttgart na Sporting wao wakawalaza Lille 2-0. Leo mabingwa ligi ya England Manchester City watakuwa kichuana dhidi ya Inter Milan, huku PSG wao ni wenyeji wa Girona. Bologna watakuwa nyumbani dhidi ya Shakhtar Donetsk, huku Sparta Prague wakiwa ni wenyeji wa RB Salzburg. Club Brugge wao wanakaribisha Borussia Dortmund. Kwenye kombe la ligi ya Carabao Cup jana, Manchester United waliwapelekea mafuriko Barnsley na kichapo cha mabao 7-0. Everton wakatoka sare 1-1 dhidi ya Southampton. Queens Park Rangers ma QPR wakalimwa 2-1 dhidi ya Crystal Palace. Lakini wakati huo huo, mshambuliaji wa klabu ya soka ya wanawake ya Arsenal Mariona Caldentey amesema kwamba wachezaji wengi sasa wa kike kutoka taifa la Hispania wamekuwa wakihamia kwenye ligi kuu ya soka ya wanawake ya England kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri. Caldentey miaka 28 alijiunga na Arsenal akitokea Barcelona msimu wa joto na ni moja kati ya wachezaji 9 wa England kutoka taifa la Hispania wanaocheza ligi kuu ya England. Alikuwa ni sehemu ya kikosi cha Hispania ambacho kilishinda kombe la dunia mwaka 2023, lakini amesema ushindi wao haukuwa na athari kwenye mchezo nyumbani kama ushindi wa England katika michuano ya Euro 2022. Tukisalia katika soka, mwamuzi wa Uingereza Anthony Taylor huenda asichezeshe mchezo wa ligi ya Premier wikendi ijayo. Hii ni baada ya mashabiki kuchapisha maandishi ya kumkashifu mwamuzi huyo kupitia mashindano kupitia mitandao ya kijamii kufuatia ushindi bao 1-0 wa Chelsea wakicheza nyumbani dhidi ya AFC Bournemouth. Taylor aliweka rekodi ya kutoa kadi 14 za njano katika ligi ya England kwa wachezaji katika uwanja wa Vitality, na viongozi wa chama cha soka cha England wameanzisha uchunguzi sasa kufuatia matumizi mabaya ya mtandaoni yaliyoelekezwa kwa afisa huyo baada ya matokeo hayo. Kwenye masumbi kwa kuhitimisha, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa bingwa wa uzito wa juu katika mchezo huo wa ndondi Alexander Usyk ameachiliwa huru ni baada ya kuzuiliwa katika uwanja wa ndege nchini Poland. Video ambayo ilitumwa kwenye mtandao wa kijamii ilionyesha Usyk akitolewa akiwa amefungwa pingu na maafisa wa polisi akiwa amevalia sare. Bingwa huyo uzito wa juu wa WBC, WBA na WBO Usyk anatarajiwa kuwa mjini London wiki hii kumtazama bondia Daniel Dubois akitetea ubingwa. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi ya leo, Mobali.